Haya, haya, haya. Yaani mwizi ameingia ndani ya nyumba yangu kuiba. Na huyu mwizi ni mjinga sana, nadhani simuoni. Eh? Namuona because nyumba yangu imejaa CCTV cameras. Nimeziconnect in a way that naweza ona kenye natendeka kwa nyumba yangu hapa tu kwa simu. Guy, kinadhani kionekani. This time waizi hamna bahati, kukiwa na CCTV cam hamna bahati. Wacha nione nini nataka kuiba. Anaiba ufa. Huyu mwizi hana heshima. Wacha niende kwa hiyo nyumba nikamuonyeshe cha mtema kuni. Nakwambia nitamfinyia ndani ya hiyo nyumba ataona. Ni mtu ananiibia ati juu niko kazi. Ajui kwangu kuna CCTV camera, wacha niende hivyo nikapambane na yeye. Oe jirani, niangalilie hii biashara yangu, kuna mtu ananiibia kwangu, wacha niende nikamuonyeshe cha mtema kuni.
Sawa sawa, Kimbia kimbia.
Sawa sawa. Wewe changamka, changamka hapo hivyo. Aya. Mwizi, ndio unatoka?
Eh, ni kutoka natoka.
Kutoka na unatoka?
Eh.
Sasa mwizi, mimi nimekuja kukuua juu unaiba kwangu. In fact nimekuletea soda na mkate. Nataka nikuue ndio uende mbinguni ukiwa umeshiba. Sitaki uende mbinguni ukiwa njaa. Shika hizi ni zako tu. Hizo ni zako. Changamka, changamka.
Na umejuaje niko hapa ndani?
Hii nyumba imejaa CCTV camera, hujaziona?
Ziko wapi?
Ndio ile moja iko pale. Nimeziconnect na wewe tunaona kenye inatendeka nikiwa kwa kazi yangu. Naona tu kwa simu kenye inatendeka. Yaani hata umerusha CCTV moja ndani ya gunia.
Ah, sijaweka CCTV.
Acha ujinga, tumerusha saa.
Eh, nimeweka saa.
Hujui saa ni CCTV? Eh? Hii ni CCTV camera ndugu yangu, hizi zinapatikana kwa Big Tech Solution, wako na CCTV camera za kila aina. Hebu kula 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 ni kuangamize ndugu. Hutaki kukula? Leta basi kama hutaki. Wewe acha wewe nikuue ndugu. Kwa nini ulikuwa unakuja kuiba kwangu?
Ni njaa.
Njaa.
Eh.
Njaa. Ni njaa na umeiba ufa ama ulikuwa unataka kula ufa? Eh? Ufa acha ujinga unaambia nani? Ni njaa, eh? Next. Hauna adabu. Next time ukikuja kuiba unajua unaiba kwa nani? Look at you. Acha nishambulie hii soda na mkate.
Nipe mkate.
Yaani bado hujakufa nyang'au. Kufa.
Many unbearable hours later.
Wa, sasa hii ni nini? Ah, na vile mama kona anapikanga chakula tamu sasa tutakula.
Oh, si hadi mamangu alikuwa ananiambia ati Prince aliambia watchman apeleke food kwa ofisi yake.
Mnaenda kuiba chakula?
No sir.
In fact, I'm going to report you to the principal.
No, no, mwalimu.
Eh? No, ndio kusema I'm going to report you.
No,
No, butchers.
My weekend was Fantamagodius Miss Clomondos Magodos.
Kwani nani alikuwa amekufungia kwa choo ndani? Hata sijui Madam Teresa.
Madam Principal, Mr. Maina alituambia tuingie kwa ofisi yako tuibe chakula.
Nani?
Ona hadi anakula.
Like it's true.
Mwalimu nimewapata akikula, nikasema nionje chapati. Shida iko wapi?
Mwango ni wewe, ni wewe ndio ulituambia tuibe, ni wewe.
Endeni mkapige magoti mbele ya staff room yangu. You as I've said, enda ukapack vitu zako na sitaki kukuona kwa hii compound.
Tomorrow.
Cheki bro. Kam kiasi brother, kam dakika moja tu. Dakika moja.
Nasemaje? Niaje?
Poa, poa, uko fiti?
Eh, uko fiti.
Nilikuwa nataka uclick tu hapa kidogo.
Hapa hivi.
Click. Hey brother, mbona hii kitu haifanyi?
Unadu?
Nilikuwa social media nikaingia site fulani, nikaambiwa click here. Sasa mimi najaribu kuclick, I do.
Ah, ah, bro, haikuangi hivyo.
Cheki haifanyi brother. Eh.
Ukiambiwa click here, unafaa uguze hivi na mkono.
Eh. Oh, siku click na mdomo. Haya, hata imeenda site next.
Eh. Yeah, unafaa
Na vile nimeshinda hapa nikiclick na mdomo. Ah, sasa brother leo umenisaidia. Asante sana brother.
Sawa sawa.
Shukran jo.
Eh, uguze tu na azi, unaguza tu na mkono hivi.
Kwa hivyo mtu aklikingi na mdomo. Asante bro, leo umeniokolea.
Inaenda next.
Shukran jo brother.
Sawa poa.
Sasa poa rasta. Na nyanya akili ni nywele. Unaona mimi ni sina. I think ndio maana sifikiri basi, lakini asante umeniokolea.
Eh. Sawa.
Tomorrow for sure.
Siacha pesa. Kitanda lazima niuze. Siwezi, hebu kwanza amka nianze kuifunguanisha sahi sahi.
Ai, mi siamki.
Ate?
Siamki.
Jambi ndagunda kufinya. Wewe Jambi. Jambi. Unajua umeanza kuwa kichwa gumu siku hizi. Hmm? Nakwambia pia wewe nitakuuza.
Aki babe usiniuze.
Pia wewe nitakuuza.
Usiniuze babe.
Nisikuuza kitu gani? Si pia mimi nilikununua kutoka kwenyu. Nilikununua kwenyu, nilipeleka mbuzi na ng'ombe, nikapatia wewe, tulifanya barter trade. Kwa hivyo pia wewe nakuuza, unasikia? Acha kwanza nipigie customer mwenye atakununua. Wewe unakuanga on demand. Halo. Njoroge. Eh, uliniambia unataka huyu bibi yangu, sasa utatoa ngapi? Amenichokesha. 500. Ah, 500 iko sawa. Nilikuwa dhani utatoa 450. Sawa, kani 500 iko sawa na yeye. Hapana, hata kuwa amejipaka makeup. Unataka nikuzie akiwa na makeup? Ongeza 500 ingine basi umchukue na 1000. 1000 iko sawa. Kwa
The following day.
Bwana asifiwe kanisa. Praise Jesus. Hallelujah. Amen. Okay, by the way, I'm very grateful to be here in front of you this day. Aki, I'm transformed. Mi tangu niokoke na kuambia my life has really changed. First of all, I have a testimony because mi nakumbuka before sijaokoka nilikuwa napitia shida, nilikuwa na struggle, nilikuwa I was going through a lot. Like for example, mi sikuwa nawezanga kuoga na maji baridi. Nilikuwa tu mtu wa kuoga na maji moto, hot shower, ndio at least nikuwe hot. But tangu niokoke siku hizi at least naweza kuoga na maji baridi. I really thank God. It has been a challenge for me as a lady. It has been a challenge for me as a slay queen. But I really thank God juu niko na hiyo capability ya kuoga na maji baridi. Hallelujah. Bwana asifiwe huko nyuma church. Amen. Hallelujah. Na pia nimekuwa transformed juu mtu kama mimi kitambo nilikuwa nakula fare, nikitumia fare na chali yangu nakula. Hata pasta nishaikula yako, si ndio? Lakini hiyo imeshapita. So, where was I?
The very next evening.
Na sasa juu nimeshawavalisha pete, I now pronounce you as husband and wife. Dimore, you may kiss the bride. Yeah. Mumunya bibi Dimore, you may kiss the bride.
Ai, Dimori ni nini? Si unikiss.
Wacha kuwa mshae, si ukiss bibi.
Ni kiss, unangoja ni kiss.
Hai. Kwa nini cheki Dimore? Oya, kwa nini virgin boy? Dimore. Amko kiss bibi jo.
Dimori amka, Dimori.
Baki ya kiss peke yake manzeke kikatwe jo.
Imagine.
Dimore, acha ku time.
Dimori si amke, acha ujinga.
Cheki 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 Jambi juu Dimore amesha faint. Si ni kiss kwa niaba yake mika pastor.
Eh?
Eh. Ni kiss kwa niaba yake kwanza ni kiss takatifu juu Dimore asha faint.
We kichwa chako ni mzuri, nikukisi na wewe ni pasta.
Nini? Haina shida, ni kiss takatifu. Ni nataka harusi ishe tukate keki, lakini Dimore cheki amesha faint na mchele inapoa. Kwa hivyo
Sasa wewe kabla ushughulikie bwanangu sio mianguko, unaniambia nikukisi na wewe ni pasta.
kwani shida iko wapi? Si Dimore amesha faint, ni venye mchele inapoa manzi. Na cheki nimekuja na avocado kwa harusi juu nataka tumalize harusi haraka haraka tukule. Tusherehekee, tushambulie mchele.
Day 2.
Ambia, acha nikwambie, unaona Nyambu, aki Nyambu anapotea, tunafaa tumuombe.
Niambie.
Kama tutamuombea huo msichana anakuambia tutamlose, juu huo msichana anapotea. Muombe.
Haya, kumbe pia umenotice kama mimi.
Umenotice tabia zake si poa?
Si ndio?
Kwa sababu hata nakwambia last Sunday alinipeleka kwa chali yake Kileleshwa.
Eh.
Nakwambia kaboi kamekonda kashindano.
Yaani shindano.
Kamekonda. Na by the way, acha nikwambie, sijaiona wakitembea pamoja, sijui mbona.
Haya, mbona kwani unaogopa ngatali yake?
I think Nyambu anaogopanga kutembea na chali yake, especially kukiwa na upepo. Unajua kamekonda anaonanga ni kama kanaweza peperushwa abaki peke yake kwa barabara.
Imagine me, I'm not high-fiving you guys.
Mbona tena?
Mbona mna gossip Nyambu?
Si tujamgosi.
Si
Kwani sisi mnadu?
Okay, Kenya tunafanya, tunaongelea mashida zenye anapitianga ndio tumuombee.
Pastor alisema no gossiping.
Hapa si tujamgossip, tunataka tu kumuombea. Tunaongelea zile shida anapitianga, tunazi highlight ndio tumuombe zote in collab, ama ni aje?
Exactly.
Tumuombe shida tu zote pamoja alafu lazima uongele shida ya mtu ndio umuombee, ama ni aje?
Tunataka tu kumwombea.
Kama sasa tumerealize chali yake anakuanga mkonda, so tutamuombea anone.
Anone.
Tutamwambia kuweka nono, kuweka buda.
Kama mnamuongelelea ndo muombee, mimi I'm in.
Hapo sawa.
Juu venye vitu nyodem anavanga.
Aki mavazi, hapo kwa mavazi.
Exactly.
Mimi I can't take it.
Umenotice?
Nime notice.
Mimi nakwambia huo dem sijui anavaanga aje.
Na nini?
Yani anajua amenona, alafu anavaa nguo ya green na anajifunga mshipi ya yellow.
Who wears green?
Who wears green? Hata shida yuko hapo. Mbona avae green na amenona, alafu ajifunge mshipi ya yellow? Wewe unajua anakanga Ford Travelers za kwenda Kayole. Mimi nakwambia
Hapo, Guy.
kwanza last Sunday venye, mimi nakwambia kwanza last Sunday venye nilimuona. Unajua niliingia church kwanza sikuwa nimerealize ni yeye. Nilikuwa nashindwa driver mgani huwa amepark gari ndani ya kanisa.
Guy, alikuwa amekaa huko mbele kabisa.
Alikuwa amekaa huko mbele kabisa. Nikashindwa kwani ama driver wa Kayole wanapakaje gari ndani ya kanisa?
Hey. Like understand.
Ndio sasa akakuja akanisalimia, ndio nikajua ala, kumbe ni Nyambu. But nakwambia sikuwa najua, so tunafaa tu fast juu ya mavazi zake.
Mimi nitamfastia.
Utafast?
Utamfasia?
Nitamuombea na nimfastie.
Utafast juu ya mavazi zake.
Ndiye akiendanga soko aonange vitu anachagua.
Hapo sa aki God bless you.
Hapo sasa, may God bless you.
God bless Amen, sisters.
God bless you. May God bless. Aki ufast. Fast juu ya mavazi zake.
Amen. Hiyo ni lazima.
Hiyo itakuwa poa aki.
Ongojeni ladies. Mimi nitamwombea juu ya viatu.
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 Hapo kwa viatu kwanza.
Main point.
Mbona anavaanga high heels na anajua miguu zake hazitoshani?
Viatu. Mbona?
Mbona anavaanga high heels?
Niulizeni.
Alafu mshionanga venye utembea.
Na high heels.
Hivi.
Aje?
Hivi.
Sio hivyo, uongo ni hivi. Miguu zake hazitoshanangi.
Ni hivyo, poleni.